Future is now.
Okay, niko na Mwijaku hapa. Unafahamu kwenye posti iliyopita nimekuwekea kuhusiana na kile ambacho Diamond amekiandika akimuonya Zuchu kukaa mbali na watu kama kina Mwijaku. Mwijaku ni aje kwanza?
Bwana shwari, kwema mzee baba.
Fresh, mambo ya corona anasemaje kwa upande wako?
Bwana, corona sasa hivi tunajifungia ndani kama hivi na Easter hii tunajifungia ndani. Tunakaa na familia sana na kusali, kuomba Mungu ili janga liweze kuondoka.
Na Pasaka vipi? Kwanza heri ya Pasaka bwana, najua wewe ni Muislamu lakini at least kidogo utakuwa kuna majirani zako ambao wanasherehekea siku ya leo.
Kabisa kabisa kabisa. Mimi Pasaka kwa sababu mke wangu alikuwaga Mkristo, kwa hiyo leo tumepokea zawadi za mapilau pilau manini kutoka upande wao. Lakini japo yuko sasa hivi ni Muislamu, lakini hauwezi kukataa zawadi ya ndugu zetu wa Kristo wanapozileta. Kwa hiyo ndipo hapa nakula kula wali, pishori na maji ya sharubati, ndio hali ya kawaida. Wa Tanzania sisi tuna upendo, na nimeoa familia ambayo ina upendo. Kwa hiyo nasikia raha tu hapa sasa napokea pokea chochote.
Sawa, nimeona umejibu posti ya Diamond baada ya yeye kuposti kuhusiana na Zuchu, akaandika kwamba
Na wewe? Sasa mimi nikasema hapana, unajua kila pepo, kila mtu anaigombania pepo. Yeye anaigombea pepo kumwe, na mimi naigombea pepo. Kila mtu anataka kufanya jambo jema kwa mtu fulani. Sasa ukiona mmoja anakataza wewe usimsaidie mtu fulani aweze kufanikiwa, maana yake anaitaka pepo peke yake. Na mimi siko tayari kuipata pepo peke yake, na mimi sipo tayari kuona mwenzangu anaipata pepo mimi siipiganie. Kama nikasema hapana, wacha na mimi nimwambie huyu binti.
Sawa, kwenye ulichokiandika unasema kwamba kufuata mawazo ya bosi wako tu ni kama utumwa na vitu vingine vingi kama hivyo. Kwa nini labda tafsiri ya hichi ambacho umekiandika kujibu posti ya Diamond kina maana gani?
Kwa sababu huyu binti ndo anachimbukia. Unajua, ukitaka ufanikiwe basi unatakiwa uwe mpokeaji wa mawazo, kisha unatumia akili yako kujaji. Nakupa mfano, toka dunia imeumbwa mpaka sasa hivi, nitafutie mtu alofanikiwa kwa kufuata ushauri mmoja, hakuna. Yaani mtu ambaye alofanikiwa kwa kufuata ushauri mmoja hakuna. Waangalie matajiri wote, marehemu mengi. Marehemu mengi ni bilionea miongoni mwa bilionea, amefariki akiwa bilionea. Angalia, alikuwa anachukua ushauri mpaka kwa mtu ambaye kutegemea. Msaidizi wake tumeona wakati amefariki, msaidizi wake alikuwa anampa ushauri, baba fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima uwe mwepesi wa kupokea ushauri. Unachukua ushauri mbalimbali kisha wewe unaufanyia kazi. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao inatoa sana ushauri, na ushauri ninapokuambia umekosea, fanya njia hii, maanake pale nakushauri ili uweze kufanikiwa. Nikwambia umefanya hivi, badilika, watakofanya hivi, pale nakushauri ili uweze kuchukua jambo jema kwangu kisha ufanikiwe. Kama ukiliona halifai liache, lakini sio kumkataza mtu asichukue ushauri moja kwa moja. Hatuishi hivyo.
Sawa.
Sisi wa Tanzania tumeishi kwa upendo.
Sawa. Sasa kwanza unafikiri kwa nini labda ameamua kuandika kitu kama kile kwamba kaa mbali na watu kama kina Mwijaku na nini?
Sijui mawazo yake. Sijui mawazo yake amewaza nini. Kila binadamu ana mawazo yake, kwa sababu mara ya kwanza aliniwaza mimi akiwa na ule binti, akajikuta anazaa mtoto ambaye wa kwangu. Sasa sijajua safari alikuwa anawaza akiwa na nani. Maana hilo nalo ni neno, kwa sababu anaweza akaa amewaza yuko na mtu fulani, ikatoka la kutokea, kisha akamtafuta mchawi nani, kumbe mchawi hayupo. Ni mawazo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi kusema ni pengine yeye anamtakia binti maisha mazuri zaidi, anahisi labda kwa fikra yake na upeo wake peke yake anaweza akasaidia, lakini mimi nimwambie tu Diamond, raha ya mtu ili afanikiwe, basi na sisi tuchangie kumshauri, asimwekee mipaka ya sisi kumshauri. Unapomwekea mipaka ya sisi kumshauri, unaziba creativity kufanya kazi kwake, kwa sababu yule binti anatakiwa asikie hichi, asikie hichi, asikie hichi ili awe mbunifu zaidi. Tunapozungumzia creativity, sanaa inataka creativity, sanaa inataka ubunifu. Sanaa yetu sasa hivi sio sanaa ya zamani. Ya asubuhi jana usiku nilisema tuna miss tungo ambazo zilikuwa zinaishi, tuna miss wasanii ambao walikuwa wanaimba nyimbo zinaishi. Mtu kama Imamu Abbas na nyimbo zake alikuwa na tungo ambazo zinaishi. Mtu kama Jemo, maisha ya boarding, ni nyimbo ambazo zinaishi, vitu vilikuwa vinatokea. Tuna miss tungo kama hizi. Kwa hiyo nimefanya hivi pia kumwambia tu asimkataze, na sisi tumshauri. Tuna maneno ya hekima. Unapozungumza katika watu 22 ambao wana maneno wanatohoa na maneno ya kamusi kubwa kubwa za Kitanzania na duniani kote, mimi huwezi kunitoa na maneno ambayo yanaweza kukujenga, na maneno yanaweza nikakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sijivunii, ni Mungu amenibariki. Mimi naweza nikazungumza maneno 9, basi maneno 8 au 7 yakamponya mtu. Kwa hivyo mimi nampenda binti. Unajua binadamu tumeumbwa kupenda. Napenda sauti yake.
Na mimi na mama yake ni watu wa karibu sana, Mama Khadija Kopa. Kwa hiyo nikasema ukaribu wangu wa Mama Khadija Kopa lazima nimsaidie binti yake. Kumsaidia binti yake ni kumshauri. Ameingia kwenye muziki, kuna hate, kuna fitna nyingi, kuna husda nyingi kwenye muziki. Kwa lazima akae ajue, lazima achukue ushauri kwa watu kama sisi kaka zake ambao tumeitangulia dunia, tunajua fitna, tunajua ulimwengu. Kwa hiyo nimuombe tu mbosi wake, CEO wa Wasafi Bwana Diamond, hapana, mimi wasanii ambao yeye yuko nao na washauri, Lava Lava na mshauri kutwa kucha mimi. Wewe unafikiri kwa nini Lava Lava mwanzo alikuwa haendi na haendi? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anachukua mawazo ya mtu mmoja. Yeye alikuwa anaamini kuwa mawazo ya Diamond ndio kila kitu. Lava Lava hafiki mjini. Lakini sasa hivi Lava Lava ameanza kuchukua mawazo yetu, ameanza kunisikiliza mimi, naambia fanya hivi, fanya hivi. Umeona akatoa nyimbo ile ya mshiriki mnaita nini? Mnanda sijui ule. Kwa anachukua mawazo. Ukichukua mawazo yale yanamfanya lazima afanikiwe, lazima ufanikiwe. Sio mimi, sio yote nitakayoongea atakuwa mazuri. Hapana, kuna mingine, kuna muda mwingine naongea upumbavu. Lile la upumbavu unaliacha. Ukiona nimeongea jambo jema ambalo linakuwewe kwako linakusogeza, litumie. Ndio hivyo, nataka tuishi hivyo, si vibaya.
Sawa, na kwenye ile post yake by the way, cha mwisho tafsiri ambayo alikuwa anaileta pale ni kwanza akasema kuhusiana na wewe, lakini vile vile ni kuhusiana na vidume ambao pengine wanammendea mendea ama wanammezea mate Zuchu. So ni kama anamkanya hivi na ndio maana akakuinvolve wewe na vitu vingine kama hivyo. Like kwa engo hiyo ulikuwa unaitafsiri vipi?
Mimi kwanza, mimi Diamond najua nimeoa, nampenda mke wangu, namheshimu mke wangu. Inawezekana nikapitia mitihani, lakini ni maisha tu katika binadamu. Lakini nimwambie mimi yule Zuchu ni kama mwanangu. Zuchu ni kama Marichui. Ukimtazama mwanangu Marichui na Zuchu hawapishani sana. Wamepishana labda miaka 7 au miaka 8, 9 ndio wamepishana na mtoto wangu Marichui. Kwa hiyo mimi siwezi kumtamani mtoto kama Zuchu, mtoto wangu. Mimi Zuchu nakaa naongea na mama yake. Mimi naongea na Bibi Hadija jinsi gani tunaweza tukanusuru sunna mimi na Bi Hadija. Kwa hiyo Zuchu mimi aniite babake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kuwa na matamanio au kuwa na ishara ya kusema nimpende Zuchu. Hapana, nitakuwa nimekosea sana. Kwa sababu Zuchu mimi ni mtoto wangu, na pia nimtoe hofu Diamond, nimtoe hofu, nimwambie kabisa mimi Zuchu kwangu ni kama mtoto. Hata unifungie naye chumbani tukae wa mnyama, hata hisia sitapata, kwa sababu yule hana tofauti na Marichui. Wamepishana miaka 7 na Marichui. Nikimwangalia namuona kabisa huyu ni binti yangu Marichui, anavyoimba vile, anavodeka deka, unaona kabisa huyu mimi ni kwa sababu Marichui ndo anavyoimba. Mimi nikikaa nyumbani, nikishinda nyumbani ndo anavyoimba Marichui kama Zuchu anadeka. Kwa hiyo siwezi kumtamani. Kwa hiyo nimuondoe shaka, na mimi nitakuwa balozi mzuri kwa Zuchu kuhakikisha Zuchu anakuwa kwenye mikono salama, lakini nihakikishe Zuchu itakapofikia kipindi cha kuwa na mahusiano, nitahakikisha anakuwa na mahusiano mazuri. Sitaki mahusiano kama ya bosi wake ambayo hayana malengo, kwa sababu mahusiano yake, akisema amwige kila kitu bosi wake, bosi wake hana historia nzuri ya mahusiano mazuri, hajawahi kuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali Zuchu aige tabia ya bosi wake. Kwa hiyo mimi hapo nitapigana kufa na kupona kuhakikisha Zuchu anakuwa katika misingi salama, na akiingia kwenye mahusiano basi anaingia kwenye mahusiano yaliyokuwa mazuri, asiingie kwenye mahusiano ambayo kama ya bosi wake anayo. Ndio maana nakwambia yule Zuchu inabidi aendelee kuchukua ushauri wetu, kwa sababu mimi namshauri achukue kila kitu cha bosi wake, kila kitu bosi wake amshauri, lakini kwenye swala la mapenzi aje kwangu, kwa sababu bosi wake mwenyewe mapenzi yanamshinda. Kwa hiyo Diamond asimkataze Zuchu kuchukua ushauri. Mimi nimemruhusu Diamond amshauri mziki, amshauri kila kitu, amshauri kuvaa, lakini kwenye swala la mapenzi yeye Diamond ameshamshinda. Kama yeye amemshinda, atuachie sisi tunayajua mapenzi sasa tumshauri Zuchu. Akifika wakati wa kuanza kudeti Zuchu, basi ni sisi ndio tunatakiwa tumshauri, si yeye, kwa sababu yeye atamshauri nini? Naambie katika historia yake ya mapenzi, ya mapenzi yapi alifanikiwa kwake? Hana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumruhusu kwenye swala akifika Zuchu akifika wakati wa kuingia kwenye mahusiano, yeye ndo amshauri, atampoteza, mimi najua, na sitakubali hapo. Nitasimama kidete mimi na Bi Hadija mama yake yule Zuchu, tutasimama kwa sababu mama yake Bi Hadija mwenyewe ananifahamu, anasema kabisa Mwijaku kwenye swala la mapenzi Tanzania huna mpinzani. Bibi Hadija ule Khadija Kopa amekiri kwa mdomo wake. Nimefanya naye kipindi cha Lilian Mwasha, akakiri akaambia Mwijaku mapenzi unayajua na unayaishi. Binti yangu huyu mshauri wewe akishabalehe.
Okay.
Umbo kavunja, lakini akishabalehe kutaka kuanzisha mahusiano na kuachia wewe na kukabidhi mikono mikoba ya ubinti ni wewe. Mapenzi unayajua na unayaishi. Sasa Diamond atanishinda mimi mapenzi? Mimi nitamwachia mshauri vitu vingine, lakini kwenye swala la mapenzi la hasha, aslan Mimi ndio nitakuwa, mimi nitaendelea